Tumeonewa kwa miaka mingi. Ni kupitia tu serikali ya Ruto ndio wapwani tumetambulikana, wapwani haki zetu zinarudishwa, na hii mojawapo ambayo ni muhimu ya kimsingi ni mambo ya vitambulisho. Na mimi pia nawaomba, sisi nilikuwa nikiangalia takwimu ya wale wanaoandikisha kura na Lamu na Tana River tunafuatana, bado hatujajitokeza. Kwa hivyo tufanye bidii na tutakuja, tutashikana kama viongozi wa eneo haya yetu, tuje kuhimiza watu wetu wakate kura, tupige wakati huu na tupige pia 2027.
Sisi tumekwisha amua, mama huyu ndiye tunampeleka asubuhi na mapema. Mama ndani. Nikisema mama ndani, unasema ndani. Mama ndani, mama ndani, asubuhi na mapema, tarehe 27. Mama wapi? Mama wapi? Mama wapi?
Huyu mama ni daktari amebobea, mama mchapakazi, mama aliyesoma, mama kiongozi, tuko pamoja. Kwa hiyo watu wa Hola nawaambia msitangaike akili, sawa? Mchague kiongozi bora, tuko pamoja. Mulete kiongozi ambaye ataenda kuiboresha hospitali yetu. Tuko pamoja watu wa Hola. Chagueni mama ambaye anatosha, aendeleze sekta ya health. Sekta ya health haina madawa, sekta ya health haina wafanyikazi wa kutosha. Kwa hiyo mkichagua huyu mama, mnachagua kiongozi bora wa kuleta marekebisho katika Chewani Ward. Tuko pamoja.
Anaweza hawezi? Jameni, mimi nilikuwa pale kwa ofisi.
Atakayesimama pahali popote yuko Wamunyoro, ambaye anataka kuturudisha nyuma, ambaye anataka kudhulumu watu wetu. Wewe na Wamunyoro, hata kama unatoka hapa Tana River. Harambee! Asanteni sana watu wa Chewani, wa Galole na Tana River County. Mungu awabariki. Leo tunaona wale jamii wako na yule jamaa anaitwa Wamunyoro, mtu wa matusi, mtu wa ukabila. Sisi tunamwambia Wamunyoro na wale wako na fikra kama za Wamunyoro, watu wa pwani hamwezi kuwarejesha hapo tena. Hakuna tena kuogopana. Hii nchi ni ya nchi ya kila mtu. Sababu kubwa wanapiga William Ruto vita ni uchoyo. Kwa mara ya kwanza wameona sisi pia tumeheshimika katika pwani. Leo hapa Tana River wako ma PS, makatibu, wako watu wanawakilisha serikali katika nyadhifa tofauti tofauti. Wanaona Mombasa tumepewa mawaziri na kwengine katika Kenya, katika pwani tumepewa maspika.
Wakakereka sana kwamba wale watu wavivu, wale watu wa kuongojea nazi kuanguka, wale walitunyang'anya elimu, wale walitunyang'anya maendeleo kwa miaka 60, sasa wamepia wameerevuka. Na Waswahili wasema mjinga akierevuka